Yaani leo nimebahatika kukutana na dada zangu hawa maadui, paka na chui. Hivi paka na chui wanaishi pamoja kweli?
Kashaanza kugombanisha.
Si mbea, muone sura lake.
Ah, sister mimi na chambo hapo hapa. Eh. Dada.
Sasa mbea kwanza inabidi mimi mwenyewe nianze kukukataa vile vile. Kutokana wewe nitakukataa.
Unikataa vipi? Mbona mimi sikukukataa?
Mbona ulinikataga? Ulinikataa vizuri tu. Mara ngapi wewe umenikana wewe? Kama nani yule alomsaliti Yesu nani?
Yuda alimkana Petro.
Alomkana.
Aliyemkataa ni Petro.
Alomkana.
Aliyemkana ni Petro, aliyemsaliti ni Yuda.
Aliyomsaliti ndo wewe. Kutokana wewe ulinikana siku hiyo. Wewe kwanza leo kumbe sio dadangu, sijui nini nini. Leo nini? Umewakuta watu hapa wana vibe zao. Tuna furaha zetu. Wote maneno tu.
Salama.
Nini na umbea wako? Haya. Anza jipya.
Pia gani hapo? Kwanza nataka nijue kwanza kwenye hilo bakuli kuna nini?
Na wewe huyu kiboko.
Unataka nikufunulie uone? Babu.
Kuna mchoyo hivi.
Muonyeshe alionekani bakuli aone.
Sijakuletea wewe. Hebu kwanza chukua ekaga huko pembeni.
Ili hapa. Maana alikuwa alionekani. Mmeona? Mdogo wangu kaniletea mapochopocho. Hana baya.
Kemwezio.
Hayo yako.
Hayo yako tena. Na hapo ndo ulipo sawa wewe. Yatakushinda mchana kweupe.
Na nataka kujua kuna nini hapa. Muda mrefu sana nimeona mmetulia hapa, sio kawaida yenu. Mkiwa katika nyuso za tabasamu, mnapiga story kama watu mliopatana.
Kwa hiyo umezoea mikiki.
Wewe mimi nimezoea mikiki hapa, mnakuwaga mmeamsha.
Ndo unavyopataga raha tena.
Napataga tabu kwa sababu mimi sipendi watu wagombane.
Wewe. Unataka maisha yako yaende vizuri watu wasigombane? Huyu tena akiona kivumbi kimeanza mama kamera nahisi kamera ana seti huko huko kwao.
Mbea kama nini?
Zikija njiani zinaanza kuwaka mpaka nafika eneo la tukio.
Mimi natembeleaga mitaa yenu, naambiwa kabisa bwana, leo tembelea sehemu fulani, tembelea sehemu fulani,
Mitaa yetu imeamsha.
nakuta mmeamsha.
Oi.
Lakini leo nimekuta mmepoa, kuna nini?
Mdogo wangu ana baya, yaloisha imeisha. Sijui umenielewa.
Mesha vipi mwenzako umemotesha mapembe mama?
Kashapona, si unaona kashapona.
Yako wapi sasa?
Niambie kwanza Salama, nini kimetokea mpaka umekuja? Umekuja kwanza au unaishi hapa hapa?
Amna, nimekuja kwa dada yangu, yaliyopita amepita. Mimi ni binadamu. Hata kama ilikuwa na mapembe, ilikuwa na nini, najua mimi nilikosea. Kwa mimi na dada yangu sasa hivi tupo tu vizuri. Na kushangaa wewe hapo unaleta chokochoko.
Sasa umekuja kufanya nini? Kama kupona umeshapona.
Hey, si nimekuja kutembea jamani.
Yaani kwamba we nini kwake sasa bado unalenga nini? Kama mtu alisema yeye hakutaki kwake, hakutaki kwa mume wake, akakupa yale mapembe na mapembe umepona na umepona kwa nguvu zako mwenyewe, kuna haja gani ya kuendelea tena kuja kwa jirani na?
Mimi ni binadamu na yeye pia ni binadamu. Na mimi pia ni mdogo kwake. Lazima nijishushe, nimejishusha. Kwa sababu maisha yetu yanaendelea. Si umeelewa? Unaniangalia vipi? Na umbea wako. Hey.
Anavyosema maisha yanaendelea, anaweza akajua kaka unakaa tunakaa wote humu.
Ndio hicho.
Aka ni mbea haelewi huyu.
Unajua huyu mbichi wake bado. Kichwa chake kikubwa ila ubongo wake umekaa sehemu moja.
Ndio maana nataka nijue.
Aka mimi sasa hivi nakaa zangu hapo mbele. Mtatu hapo, wa pili, watatu hapo nimepanga. Nipo na maisha yangu, nimekuja kwa dada yangu hapa tuyaongee aishi. Maisha yaendelee kwa sababu mimi ni binadamu na mimi nimekosea.
Umeyatambua lakini makosa yako.
Nimetambua na ndio maana nimekuja hapa kwa dada yangu.
Na hivi inabidi umpe kadi ya harusi. Maana karibuni anaolewa, mimi ndo msambazaji wa vijola.
Tena nitamkomesha.
Ah, dada.
Na dada gani? Wewe si mbea tena.
Mume wake unamjua? Asije akawa anaolewa, kuna mwingine alisambaza hivyo hivyo kadi kuja kushtuka naye ni mume wake.
Sasa hamna kitu kama hicho. Kashanionyesha. Shemeji yangu kaja naye mpaka hapa. Safi na salama. Mbona maisha yani ujue wewe ambacho kitu kijui, unapenda uadui uendelee. Yaani wewe upendi kuona amani ina nani inatawala.
Mimi sitaki udui.
Wewe unapenda ukifika mikiki walologana huku wapo, walofanya hivi wapo. Kumbe mwenyewe ameshakwambia kwamba amejua nini kosa lake na anajua kweli amekosea, umeona? Kwa huu ni muda ambao yeye wa kutuliza akili, kudili na maisha yake, kumpata mwenzie, waanze maisha. Kwa hiyo alivyokuja hapa sio kusema kuja kama wewe unavyo, maana hapo kwenye bichwa lako unawaza mawazo tofauti tofauti.
Nawaza nini?
Na mimi nakujua hapo unachowaza.
Wewe unafikiri mimi nawaza nini?
Unawaza sio pengine anatama anasambaza kumbe anaola na mume wa mtu. Yaani wewe mawazo yako hapo wewe kiboko.
Nataka kujua ametumia ushawishi gani kukushawishi mpaka ukamwamini kwamba sasa Salama kweli amebadilika na hawezi tena kuja kuniingilia kwenye familia yangu.
Kwanza mimi sio kusema kwamba huyu kabadilika. Sijui umeelewa.
Na kusema kwamba amchukue baba Vintishi, hiyo hawezi kwa njia yoyote ile. Kutokana mimi naelewa, najua kabisa kama huyu ananizunguka mimi najua, na kama kabadilika kweli ana mtu wake mwingine ambaye anataka kufanya maisha mimi najua. Yaani kabla hajakanyaga mimi nishajua. Sijui umeelewa? Kwa ndo maana mwenzao amekwambiaje kwamba ameshakili. Na vile vile ujue mtu mpaka ujue, bila mtu kuumia huwezi ukajua kwamba sababu nini. Huyu ameshapitia mateso. Kwa anajua kabisa mimi mpaka nimerogwa sababu ilikuwa hivi. Kwa nini nisitulie na maisha yangu? Nitafute alokuwa kwangu peke yangu ili kuepusha hii migogoro. Kwa hiyo uzuri ameshajielewa. Kwa michepuko yote inabidi muige mfano wa Salama. Amejua nini maana ya kosa lake na vile vile kaja kwa dada yake. Umeona anataka amani itawale, maisha yaendelee. Akiwa na shida tusaidiane.
Na wewe kwa hilo alilolifanya umechukuliaje? Yaani wewe kama dada sasa, mtu alishakufanyia maovu, kagundua kosa lake, kaja kwako kakili, kaka hapo, umelichukuliaje?
Kwanza mimi nimependa. Sawa eh? Mimi nisipomsamehe mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila, alafu mimi sina ushetani kiasi hicho. Mimi ushetani wangu tu pale unapokataa kosa lako. Ndo
Nakumbuka ile mimi sina dini yoyote.
mimi sina hofu ya Mungu kabisa. Yaani mimi mtu anaponikwaza kwenye moyo wangu, yaani mimi chembe chembe ya dini yote yaani mimi hofu ya Mungu kwanza naiweka pembeni, maana ninapofanya jambo langu sitaki kumshirikisha Mungu.
Unavua unaweka pembeni.
Yaani sitaki, mimi nadili na shetani tu. Maana vitu ninavyoenda kufanya havimpendezi Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi nina jambo langu lishanivuruga. Ubongo wangu ushawaka, ndo ninapoongea pale kwamba mimi sina hofu ya Mungu kabisa, sina chembe chembe ya dini yoyote. Kutokana hapo ninachomaanisha kwamba tayari nishavurugwa, nishadata. Kwa hiyo hapo kwanza sijui kama mimi Mkristo nauweka pembeni, kama Muislamu Uislamu kwanza nauweka pembeni. Sawa, Mungu kwanza namweka pembeni kwa muda huo ninapofanya jambo langu. Japo mama alinipopoa sana. Hivi nyinyi hamuelewi kwamba mume anauma kiasi gani? Unajua, yani mimi nasemaga siku zote wanawake ambao wanakaa kumsema mwanamke mwenzao, kumbe kwao nyumba zao zinaungua, nyumba zao moto unawaka. Wao ulifikiri si wanajikazaga tu. Kama una hofu ya Mungu, wewe wa shetani. Kuna mwingine umedondosha komenti yako hapo. He, akishikwa na uwalo tu, Mungu wangu. Ni kweli. Mimi uwalo tu hata kichwa. Na madua mimi nasoma, yani nitasoma dua. He. Shida inipate. Wewe, mimi ninaomba unaambiwa Mungu wangu helele tena bonge la muumini mzuri. Bonge la muumini.
Ila sasa anapokuudhi mtu anakuja kwa bwana wako.
Ila mtu anapocheza kwenye himaya yangu. We, he, sina hofu ya Mungu kabisa. Sina chembe chembe ya dini yoyote. Hiyo sasa mimi rafiki yangu anakuwa shetani muda huo.
Salama alipokuja pale, nini kikubwa mlichoongea sasa? Labda ambako akasema sasa inatosha na umesema umependa katika lipi labda?
Mimi nimependa kutokana huyu kwanza amejua ni kosa ambalo alofanya. Ujue mtu ambaye anakiri kosa ni mzuri sana. Umeona eh? Japo mwanzo naye alikuwa mbishi mbishi. Ondoka, yani mtu mpaka unaondoka mpaka ulogwe. Kulogwa bwana kumpendezi mtu. Asikwambie mtu. Lakini huyu ingekuwa nimemlegezea hajapata zile kombola, huyu tungesumbuana mpaka leo. Kwa akajua huyu mama mwenyewe mwenzangu huyu wa motobendi. Kama ile mikopo ile ya kurudisha kila siku ile. Ukashajua huyu nini kausha damu. Bora tu aka.
Kaka zangu pembeni.
Nilolipata hadi nimelipata. Leo tena nije nimchezee. Nikipewa kubwa kuliko sinaondoka nalo. Kwa hiyo uzuri amejua kosa lake. Na ndio maana akaja mwenyewe kanipikia na vibwabwa hivyo na vikuku. Wambea wapate kuongea vizuri na mtatuchamba sana. Hatujali wala nini. Sio kutukana tushazoea. Mama Vintishi sina baya. Sawa, mtu ananiletea ubaya namrudishia ubaya. Mtu ananipandia wema narudisha wema.
Salama, wewe unachukuliaje ile swala la mama kwanza kukoroga hapo? Kisa tu mtu anakoroga na kuotesha mapembe. Wewe unalichukuliaje sasa kwa sasa kwa kuwa umeshapona na kupona? Unaweza kumtafsiri vipi mtu kama?
Mimi nitamtafsiri kwa sababu kama mwenyewe anavyosema aliumia. Sijui umeelewa? Na ndio maana akafanya kitu kama kile. Siwezi nikamtafsiri vibaya. Kweli mume mtu anauma, sikatai. Ehe. Na ndio maana nikajua kosa langu kama nilivyokuambia, nimekuja hapa nimeomba samani. Na maisha mengine yanaendelea.
Huna mpango tena wa kurudisha majeshi, maana wengine wanafanyaga vile, wanaungana na adui ili waje baadaye wamvamie.
Mimi sipo hivyo.
Na sina maisha hayo kabisa. Kwa sababu sasa kimfano ningekuwa nataka kurudisha majeshi, nije kuomba samani natafuta nini?
Asili akilegea huyu. Manake hapo si sasa ndio utakuja ule ukaribu wa shoga yangu nikutembelee kila siku nakuja kuja kumsalimia.
Yaani wewe kwanza ni mbea. Alafu tushakwambia mambo ya maisha yanaendaje? Wewe mwezi saizi na mwanaume wangu Mungu kaona bora nistiri. Bado kusema kweli mwanaume wangu hana mume, hana mke, ana mke nje wala nini. Ni mimi kama mimi tukianza maisha. Kwa hilo mimi namshukuru Mungu.
Kwa hiyo umekubali kwenda kuanzia chini. Sasa sababu bwana mimi nataka mwanaume awe na vitu na hela sijui na nini.
Babu wewe nishakwambia hivyo na mume wangu na maisha yanaendelea.
Mnalala chini.
Na dada yangu ataishika shughuli.
Hapo kwanza tulia nimjibu. Asikukaushe uzazi, wewe bado mdogo inabidi uzae. Sijui umeelewa, huyu asikukaushe uzazi kabisa.
Tichi, leo mtetezi wa Salama.
Ehe, tena usimkaushe uzazi, bibi harusi huyu. Kwa hiyo inabidi hapa uongee na somo wake. Usimhoji sana bibi harusi wako.
Amekubali kwenda kuanzia chini.
Kwanza hayo ndo maisha matamu.
Kulala kwenye kigodoro cha chini.
Kutokana vile atakavyoanzia chini mpaka aje kujenga. Kwanza mimi mwenyewe nitampa roho mbaya. Leo anaanzia chini na mume wake. Alafu anakuja anajenga nyumba yao. Mchepuko inge kati. Anakutana na dada yake hapa kubwa la maadui. Naambia mdogo wangu nilipokuloga yule mzee yupo. Na kama kafa wafasi wake wapo. Twende nikupeleke. Umshughulikie huyo mtu. Mimi sina baya.
Sawa sawa.
Mimi sina ushauri, sijui twende kanisani tupige magoti maombi nini. Mungu ajege kujibu huo miaka 10 inayopita huko ushaumia. Mimi namwambia tu twende mdogo wangu na kijia akiba kwanza mdogo wangu ile ti unaolewa. Jifunze kula huku unabana viela. Mimi viela nilivyokuwa ninakulogea vote nilikuwa nabana kwa baba Vintishi. Kwa hiyo jifunze kula huku unaweka akiba yako. Wanaume sasa hivi mama tunawa control. Michepuko mdogo wangu sasa hivi natuzidi keti. Dawa yao tunailoga. Wewe ndo shaso, umepitia matatizo kibao kwa mume wangu. Leo umepata mumeo wa peke yako. Kwa nini usile naye bata? Leo ghafla tu mtu aje akuchukulie mume wako utakubali? Sasa mtoe roho.
Kwamba Salama hutaki muoleo wawili kwa mmeo.
We, tena usikubali.
Yaani kwani wewe upoje?
Mimi nataka tu kujua, yani kwa mfano kuna msichana naye anatamani aje awe mke mwenzio na yeye awe mke wa pili kwako.
Mjibu. We.
Kwa nani awe mke wa pili?
Salama, kwani wewe hapo tatizo linakuwa wapi?
Sitaki.
Anaanzia chini mwezi hiyo. We baba. Kwanza pili ili agundue nini kwa mfano?
Si wanasaidiana majukumu.
Dada yako nimekufa au nimehama mji?
Huyu si mbea, sitaki hata kitu yake.
Wanashirikiana majukumu.
Aka.
Majukumu gani? Kwani mwenyewe hawezi majukumu?
Si yale kwa mfano siku yeye anaumwa kadogo kake anamfulia nguo kama ulivyokuwa unaumwa kipindi kile mnasaidiana.
Akiumwa mimi dada yake nipo hapa, ataleta nguo namfulia, nampikia hapo jioni nawapelekea chakula anakula na mume wake. Haya, amsaidie nini? Asaidie kugijigiji. Halo, kama kugijigiji mwenzangu hiyo watafikiriana tu. Kwanza anapoumwa inategemea na wagonjwa. Anaumwa mwaka mzima. Mwezi baba anavumilia kama unavolea mtoto. Ina maana we baba mwenzio umwe malaria tu kidogo atake kugijigiji. Ah, wewe sio kweli.
Okay, tutegemee nini sasa? Mtakuwa na urafiki sana wa kila siku.
Mimi sio rafiki yake, mimi ni dada yake. Na utegemee tu kwamba kadi ya harusi muda wote nakujia, maana wewe si mbea. Kwa hiyo kwenye harusi inabidi uwepo ili hilo tukio kwanza hatupati shida ya kuchukua stini kamera kwenye harusi.
Tena uchukue na umbea. Yeye yupo huyu.
Stini kamera zake zinafanya kazi. Atatuma huko mitandaoni na nani kopi yetu atatuletea. Sijui na lingine, yani hiyo inakuja free bot kamera.
Walisema olewi.
Mbona kaolewa? Pamba sikufanya kama unaona dada nitakavyomwaga uno mimi siku hiyo.
Wewe maugo unauno.
We, utaona uno la uzazi.
Sasa wewe unataka kuoneshe sasa hivi au? Yaani wewe ni mbea.
Kwenye harusi ya mdogo wangu kaolewa, mama uno la uzazi mama nalimimina hivi. Ile miuna baba Vintishi ndani yote mama naimwaga hadharani. Sio mbona watazamaji mtapenda nyinyi? Mtapenda, mtashuhudia ili tipwa tipwa ndo linakatika hivi. We, mimi kibonge mwepesi.
Watu wanakuonaga kama utakuwa wewe si Salama alisema pale saizi unakuwa umezeeka si.
Sasa mbona unapambanisha?
Yaani ni mbea wewe, yaani wewe Mungu wangu kaka wewe ni mbea wewe.
Yale ashaisha. Aha.
Haya niongea, unataka kusema nini?
Anataka kuchimbua makaburi huyu. Huyu fisadi kiwembe.
Huyu hapendi watu wakae wafurahi na maisha.
Yani hapo kakosa contact sasa hivi.
Saizi mmepatana sasa.
Mtaa umepoa. Na
Halo.
Utapoa na nini wakati harusi inakuja? Mimi naenda kushuhudia ndoa.
Harusi ni lazima utakuja.
mpaka tuipange. Ushazoea kila siku ukija uwanja wa vita.
Mara katoka shangazi yake Salama, mara Salama mwenyewe, mara baba Vintishi. Haya, contact tutaipata wapi sasa hivi watu wametulia.
Nitapata hapa katikati hapo, naweza kukuta yule jamaa yule kumbe ana mtu wake, au hapa hapo mara watu wameroga harusi ya Salama.
We samani, umesikia wewe?
Aka harusi tunaifunga pambe tu.
Usiolewe.
Hey.
Harusi.
Tena nitolee kabisa nuksi.
Ai, mdogo wangu tulia.
Huyu sijui upoje.
Mwenye hasidi na wewe hasidi zimrudie. Mwenye hasada na wewe zimrudie mdogo wangu.
Sana tu.
Utatulia kwenye ndoa yako. Dada yako kamatia ufundi nipo.
Namuomba Mungu.
Upo?
Ni
Kabla mziki haujafungwa kwanza naenda kwa babu. Naenda kwa babu, nitokapo naenda kwa bibi na mwaga dawa uwanja mzima. Huyo mtu atakaye kuja na kijicho pembe au aje kuharibu shughuli, uwanja atauona mchungu. Lakini niende kwenye shughuli nikaribu na kutabali. Hayo mambo yapo, tulia.
bora tu iwe hivi.
Tunapomaliza mimi nataka mfanye kitu kimoja. Nataka Mama Vintishi, chukulia Salama kama mdogo wako au kama mwanao.
Sio nichukulie ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Kwa yale aliyoyafanya, hebu jaribu kama kumtetea. Unaweza kumtetea kwa lipi? Na wewe Salama baadaye utamtetea mama kwa kile alichofanya.
Kumtetea kivipi yani?
Yaani wewe mtetee kwamba labda lile jambo hakufanya labda kwa kupenda kama nini. Yaani wewe mtetee kwamba ni ile jambo kweli linaweza. Kwa sababu tunaona vile vitu watu wanavifanyaga.
Ujue.
Jaribu kama kumtetea, yani tuvaa viatu vyake.
Pia nikwambie, sawa, mimi namtetea kwa kitu kimoja. Kwanza ndo maana nasemaje mchepuko huu ulikuwa haujanipa changamoto sana kuliko ule mchepuko wa mara kwanza. Ule ulinipa changamoto sana, ulikuwa unanichanganya akili. Umeona? Lakini mchepuko huu mbona simple. Umeona? Na vile vile aliongea kwamba bwana mimi niliaso sana. Ujue asikwambia mtu mshikaji wangu kudanga kipaji, mtu unadanga maskini unarudi hata 100 mtu upewi. Kuna baba wengine wana roho ngumu.
We, hata 5,000.
Mtu anamgijigiji mtoto wa watu kutwa nzima anamgijigiji, mwisho wa siku asubuhi anampa buku tu. Haya niambie, unapata sehemu ya kivuli mtu baba anakupa 50 mara 30 utashindwa kwenda kujichomeka. Kwa hiyo huyu alijivika mabomu, ila kilichosababisha ni njaa. Njaa bwana impendezi mtu. Umeona? Kwa hiyo kwa wakati mwingine mwenyewe mbona alikuwa anaongea kipole. Kwanza uzuri alikuwa hajawahi kuniletea ile heka heka kusema ntukane wala nini. Umeona?
Alikupiga mateke tu.
Viteke vile naye mtu wenyewe hata viguu vilikuwa havifiki pale. Na muda mwingine nilikuwa namuonea huruma tu. Umeona? Kwa hiyo yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa upande mwingine mchepuko huu ndio hivyo, japo tu nao njaa ngumu ulikuwa unaganda. Umeona, nikasema we dogo utaondoka tu. Kwa hiyo yani kwa hivyo namtetea, ndio maana muda mwingine nikafikiria ngada acha maisha yaendelee.
Sawa, Salama, hebu jaribu kwanza kumtetea mama kwa vile alivyo drive out, alivyokufukuza ndani mwake, kukoroga, kufanya nini. Yaani vile vituko vyote alivyokuwa anafaa kufanyia. Jiweke kwenye viatu vyake kwamba wewe ndio yule mke sasa. Jaribu kwanza kumtetea, labda alikuwa sahihi kwa kiasi gani.
Alikuwa sahihi sana yani. Yaani zaidi ya sana. Kwa sababu kama yeye anavyosema, mimi pia nitakuja kuyaona. Kama mimi naenda kuolewa na mwanaume naanza chini, kama yeye alianza chini maisha yao. Hana mtoto, hana nini, ameanza maisha chini, anajibana, anajizili kwenye kula, wanatafuta maisha anakuja kujenga. Kama hivyo afu mtu tunakuja kumuingilia kati. Sikufichi inauma. Kitu hicho kuuma ni kweli. Kwa kunifukuza, mimi naona kanifukuza ni haki yake. Alivyofanya vile pia na vikumbona ng'ania kufanya vile pia ni haki yake, na ndio maana mpaka sasa hizi nimekuja kujishusha. Ila ni basi tu kwa sababu ndio hivyo tena, mtu utafanyaje na wewe unaingia kati, lakini asikwambie mtu.
Umekuja kuelewa sasa.
Nimekuja kuelewa. Lazima iume, kitu kama hicho kinauma sana. Na tusiwafanyie wenzetu kusema la haki. Kwa sababu kitu kinauma, asikwambie mtu. Mume anauma.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Na karibu na wape na.